Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kibaka Mtaalamu. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo askari walitinga nyumbani kwa mtaalamu na kumkokota huku akimwambia kwamba anakamatwa kwa kesi ya kuweza kumteka binti kwa muda wa wiki 2 sasa. Lakini mtaalamu aliwashangaa na kuwauliza kwamba mimi sijamteka mtu, na alikuwa anaongea kwa kujiamini kwa sababu alijua kabisa kwamba hana hayo makosa. Lakini askari walimkokota yeye pamoja na binti Judy na kuwapeleka kituoni. Kwa nini walimkamata na ilikuwaje huko? Kwa sababu sitajua ukweli ni kwamba Judy hakutekwa na mtaalamu, bali alikolea katika penzi la mtaalamu. Basi kilichoendelea nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya 9. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Agen Berries na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na nakusisitiza wakati wote kuwa na SmixApp kwa sababu huko ndani ndiko ambako simulizi nyingi zinaanzia na zote mpya zinakuwa zinapatikana huko. Basi tuende pamoja ndani ya sehemu ya 9, Kibaka Mtaalamu. Zedi na Judy walipelekwa hadi kituoni na kuhojiwa maswali yasiyokuwa na msingi. Maswali hayo yalikuwa ni maswali ya kutunga tu, kwani sio kweli kwamba mtaalam alimteka binti, ila tu alikolea kwake na kurudi baada ya kujua kwamba ana mimba yake. Hata hivyo, dhahiri shahiri ilionekana kwamba mzee ndiye aliyewafanyia mpango ili wakamatwe. Nia yake ilikuwa sio mbaya, ila tu alijua kwamba hao ni ndugu na hakutamani kuwaona wakiwa wanashiriki tendo la ndoa. Askari alimpigia mzee simu na kumpa taarifa kwamba wameshakamatwa binti pamoja na mshikaji. Mzee alifurahi sana na kumpongeza. Naomba uhakikishe kama binti anapelekwa nyumbani nije nimkute jioni. Lakini kijana huyu tafadhali msimwachie mpaka pale binti yangu atakapoolewa na mtu mwingine. Mzee aliongea na kukata simu, alafu akampigia simu JJ. Baba, shikamoo. JJ alisema. Marhaba, alijibu mzee. Mzee, nashukuru sana. Nimeambiwa kwamba amefika kituoni ila ninafikiria nipende mimi. Atakupenda tu. Jioni nitamueleza kwamba yule ni kaka yake kwa upande wa mama yake. Nikimwambia hivyo wewe unadhani hatakubali kweli? We, subiri kwanza mzee. Kwani wale ni ndugu au? Aliuliza. Ndio, wale ni ndugu. Basi fanya kuwaeleza. Nafikiri haina haja ya kuwaficha hilo. Na ni jambo hilo kwamba lina nguvu sana. Tumemaliza. Nipo kazini. Nitakutafuta nikirudi. Aliongea mzee. Wakati wao wakimaliza kuongea na simu, polisi wao walikuwa wakifanya utaratibu wa kumtoa binti kituoni na kumrudisha nyumbani, kwani yeye hakupaswa kuwa kituoni maana ndiye mwathirika wa kutekwa. Alipanda gari la mkuu wa kituo ambalo sio Defender, akapelekwa mdogo mdogo, kwani alikuwa ni mtoto wa mtu mkubwa sana. Ndani ya gari alikuwa analia sana, hakujua kwamba mzee anamfanyia visa. Baba yangu mimi amenificha tangu nikiwa mtoto. Hakuwahi kuniambia kwamba mimi ni mtoto wake. Leo hii ndo anakuja anajikuta kwamba mimi ni mtoto wake sana, si ndio? Mbaya zaidi, mnataka kunipeleka nyumbani kwa mwanamke ambaye hanipendi wala hataki kunisikia uwepo wangu. Alisema maneno hayo kwa uchungu binti huyo. Askari alimtazama kwa umakini na kuongea. Samahani, yote haya ni mapito. Usilie sana. Niandikie namba yako alafu nitakusaidia. Alisema askari. Sijui naye alikuwa amemuelewa mtoto. Sijui. Walifika nyumbani salama kabisa na askari alihakikisha anamwacha na mama wa kambo. Wakawa wanatazamana kama paka na mbwa pale wanapokutana katika eneo la kutafuta riziki pamoja. Binti alitafakari akamsogelea moyo kwa ukaribu. Mama, samahani, sisikia amani moyoni. Natamani hata nilione kaburi la mama yangu. Je, unamjua mama yangu? Aliuliza mtoto wa kike. Ndiyo, ninamfahamu sana. Ameshakufa kweli mama yangu? Aliuliza. Ndiyo, ameshafariki. Kwao ni wapi? Kwani ni mbali sana? Aliuliza tena binti. Ni mkoa wa Manyara, katika kijiji kiitwacho Kimoi. Unataka uende? Ndiyo mama, natamani nikaone kaburi lake tu. Niwajua hata ndugu zangu kuliko kuishi bila kuwafahamu. Inawezekana ikawa bora kwangu. Mama aliinuka taratibu na kwenda chumbani. Alikaa kama dakika moja hivi, alafu akarudi akiwa ameshikilia noti 4 za 10,000 10,000, akamnyoshia binti. Shika hii, nenda ukapande gari stendi la Ngorongoro. Ukishafika mwisho wa gari mwambie akupeleke moja kwa moja katika kijiji hicho. Alafu ulizia kwa mzee Umbure. Hapo ukifika tu ulizia kwa Estara, watakuelewa. Sawa mama. Aliongea binti na kuinuka akiwa hana hata simu wala chochote. Hivyo aliona kuliko aende bila simu bora arudi kwanza kwa Zefania ili akachukue simu na vile vipande vya mkufu wake, labda vinaweza kumpa mwelekeo au urahisi wa kuwapata ndugu zake.
Alifika Karansi na kushuka, na alipofika katika nyumba aliyokuwa amepanga palikuwa pamefungwa, lakini bahati nzuri ni kwamba funguo alikuwa nao mama mwenye nyumba. Akamkabidhi. Binti alipofungua chumba kile aliona mkufu wa Zedi ukiwa uko juu ya ndoo, alafu pia simu zake zilikuwa pale pale zote mbili. Hakuhangaika nazo, ila alifikiria auchukue ule mkufu mzima wa Zedi ndio unaoweza kumsaidia kirahisi yeye kuuvaa. Hivyo vigololi vyake alivitoa na kuviweka juu ya ndoo, halafu huyo akachomoka. Alipofika nje alitafakari, sasa kwa niondoke bila tango ya kubadili? Je, kama mvua ikinikuta huko si nitashindwa kuwa smart? Alirudi ndani. Aliangalia huku na huko na ndipo akaona begi dogo la mgongoni, kisha akalitoa kwenye msumari na kuliangalia ndani. Lilikuwa na nguo chache za mtaalamu Zefania. Alizitoa na kuzitupia kitandani, alafu akafungua begi lake kubwa na kutoa nguo zake akaziweka kwenye begi la mgongoni, na ndipo alipofunga na kuliweka mgongoni, kisha akatoka na kufunga mlango. Raundi hii ufunguo aliuweka kwa Sister Rose ambaye alikuwa ni jirani yake, alafu akatoweka. Alifika stendi muda wa saa 5 asubuhi, akapanda gari na safari ikaanza kwa ajili ya kwenda kuwatafuta ndugu zake ambao alikuwa hawajui kabisa. Pia hakujua kwamba mwanaume aliyeishi naye kwa muda mrefu ni mdogo wake, lakini walifichwa na maisha. Umeona bana. Binti alinyosha moja kwa moja hadi Ngorongoro. Tumboni kulikuwa wazi, minyoo ililalamika sana, lakini vivyo hivyo hakuwa na hamu ya kula hata kidogo, na hii ilisababishwa na maumivu pamoja na stress alizokuwa nazo. Alishuka kituoni Ngorongoro na alifanya kama alivyoagizwa na Mama Nandra. Bodaboda aliita, mara zikaja kama tatu hivi. Vipi sister, tunaenda kipande ipi? Alisema mmoja wa bodaboda hao. Nataka kwenda Komio. Ni shilingi ngapi? Aliuliza binti. Komio? Waliuliza huku wakitazamana wale mabodaboda. Oya, Komio nani anapajua wazee? Kwani ni sehemu gani hiyo sister? Wewe unapafahamu? Hapana, sipafahamu. Ndio nataka unipeleke. Kuna mtu anaenda kumuona. Komio au Komoi? Aliuliza. Ah, hiyo hiyo bana, nilikuwa nimejisahau, alisema huku akitabasamu. Komoi bukuteni sister yake, alisema bodaboda. We, nimeambiwa ni buku 5 tu, alisema binti. Okay, panda tusepe zetu, alisema. Binti alikuwa juu ya kifaa hicho cha moto na safari ikaanza. Japo ilikuwa ni mbali kidogo, lakini haikuchelewa kivile kwa sababu kwa mwendo wa haraka, lakini mpaka wanafika kule binti alikuwa amechafuka vumbi hatari. Hii ni kutokana na barabara kutokuwa ya lami. Alishuka na kulipa, alafu bodaboda akaondoka zake, ye akabaki anaulizia kwa mzee Umbuli ili aweze kuelekezwa. Alipopata vizuri kabisa, binti alienda mpaka kwa mzee huyo, ndipo alipofika na kusalimia. Mleteni mgeni kiti, mzee Umbuli aliwaambia watoto waliokuwa wakicheza pale nje nyumbani. Akakimbia mmoja na kuleta kigoda. Binti aliingiza mkono katika kifua chake akachomoa mkufu na kuuacha nje. Mzee alimtazama sana binti na kuketi kwenye kiti. Nashukuru sana kwa kunikaribisha mzee wangu, lakini sidhani kama nimefika sehemu sahihi. Kwa ndipo kwa nikitafuta, alisema na kutoa pochi yake, kisha akatoa simu yake na kuangalia saa. Ilikuwa ni saa 9 mchana, alafu mtandao kijijini pale ulikuwa ni emergency call. Akatabasamu. Kwani wewe unamtafuta nani? Aliuliza mzee. Nimeambiwa nije nimuone mwanamke mmoja hivi aitwaye Stara. Sijui nimemkuta, aliuliza binti huyu akimtazama mzee yule kwa umakini sana. Estara? Estara yupi? Aliuliza mzee. Mwanamke mmoja hivi, simfahamu, ila nimeambiwa kwamba nikifika kwa Umbuli yeye ndiye atakayeweza kunieleza kwa Estara nimuone. Aliyekuagiza alikwambia Estara yuko hai? Alisema, na ndipo binti akapata jibu kweli mama yake amekufa. Niliambiwa naweza kumkuta akiwa mzima amefariki, lakini nikuta amefariki, natamani hata kama ningeona picha yake au kaburi lake, alisema. Sawa, kwani wewe ni nani na unamtafuta kwa nini na umetoka wapi? Alimpa maswali matatu mfululizo. Mimi naitwa Judith, nimetokea Arusha. Sasa baba yangu aliniagiza nije nimuone mwanamke huyo, alisema binti. Mzee alichota maji pembeni yake na kikombe kisha akauliza swali. Baba yako anaitwa nani? Aliuliza kisha akaanza kunywa maji yale. Baba yangu anaitwa Edson Wambura, alijibu binti. Baada ya mzee kusikia maneno hayo alipaliwa na maji yale na kuanza kukohoa huku akimshangaa mtoleo wa kike na mkufu wake uliokuwa kifuani juu ya brauzi. Winston Wambura? Aliuliza kwa mshangao sana. Ndiyo, mbona umeshtuka mzee wangu? Winston ni yule mwanaume mtesi? Inuka uondoke zako, Alisema mzee na kunyosha kidole kumnyoshia njia binti. Binti aliogopa sana. Aliushika mkufu uliokuwa shingoni akautoa na kumnyoshia mzee yule. Samahani mzee wangu, unaufahamu mkufu? Aliuliza binti. Mzee aliupokea ule mkufu akautazama kisha akainuka na kumtazama msichana yule. Nifuate, alimwambia na kuonesha zaili ameshahisi kitu. Binti aliinuka kisha wote wakaondoka na kwenda katika nyumba moja ya jirani iliyokuwa ya udongo kama kawaida ya vijiji vingi. Grace aliita nje ya nyumba ile. Babu, ilitoka sauti ya mwanamke ndani ya chumba kile. Mzee aliendelea kuongea kilugha ambacho kilionekana kama Kimasai fulani hivi. Binti hakuelewa, lakini baada ya sekunde chache kibanda kile kilifunguliwa na alitoka mwanamke mdogo alionekana kuwa na umri kati ya miaka 33 mpaka 35. Shikamoo mama. Judy alimsalimia mwanamama huyo ambaye alikuwa ni mama mdogo wake na Zedi. Maraba, hali yako? Aliongea kisha akamgeukia babu na kupata maelezo. Walizidi kuongea kilugha takriban dakika 3 nzima huku wakionyesha ule mkufu. Grace aliutazama mkufu kisha akasogea mlangoni. Samahani binti, ingia ndani, alisema Grace. Kwa kuwa Judy alikuwa na shida ya kumjua mama yake, hakuwa na kipingamizi, hivyo basi aliingia ndani na kuketi kwenye kigoda huku mwanamke yule akiketi kwenye ndoo. Unaitwa Judith kama nilivyopewa maelekezo na babu? Ndiyo. Okay, samahani, naomba uvae blouse yako. Blouse? Aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Ndiyo, kama upo serious kwamba unataka kumjua mama yako, tafadhali vaa blouse yako, alisisitiza Grace. Kwa uoga na kuto kujiamini, Judy alifanya kama alivyoagizwa. Alifanya hivyo akabaki na sindilia kisha akamtazama mwanamke huyo. Samahani, unataka kufanyaje? Aliuliza binti. Lala kifudifudi kitandani kukague, alisema Grace huku akiinuka kwenye ndoo na kutazama kitanda. Binti aliinuka na kulala kifudifudi kitandani, alafu mwanamke yule akachukua tochi ya simu yake ndogo akaanza kumulika mgongoni. Aliona alama fulani hivi akatabasamu. Mama yangu, alisema kwa sauti ya chini kisha akatoka nje. Babu, aliita. Naam, mzee aliitika na kumtazama. Ndio yeye, alisema Grace huku akitabasamu. Mzee Umbuli alirudi mpaka pale kwa Grace, ikabidi wote watoke nje na kuketi kwenye vigoda. Walianza kumuuliza maswali binti kuhusiana na historia yake, alivyoishi, namna alivyokuwa mpaka amekuwa mwanamke mkubwa kabisa. Binti aliwaeleza kwamba maelezo aliyoyapata kwa baba ni kwamba aliokotwa na kupelekwa kanisani, ndipo akamchukua na kuishi naye akiwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Nandra, mke wa baba yake. Oh, pole sana, najua umepata tabu sana, mzee alisema na kupiga magoti. Napiga magoti kwa ajili ya mtoto wangu Estara. Alikutelekeza vibaya na kukuacha ukapitia maisha magumu huko ulikokuwa. Hamna shida babu, nimeshamsamehe, ila nasikitika nimemfahamu akiwa tayari ni marehemu. Ningependa kuliona hata kaburi lake pamoja na ndugu zangu wengine, aliongea. Wale watoto waliokuletea vigoda ndio watoto wa mama yako. Wengine watatu ni wakubwa kabisa. Wa kwanza yuko Arusha, anatafuta maisha. Wa pili ameolewa huko mbele mbele, alafu na watatu yuko Mererani, anachimba madini, aliongea mzee. Binti alitikisa kichwa tu kushukuru. Naweza kuona picha zao pamoja na za mama? Aliuliza. Ni ngumu, hatuna hata picha moja iliyobakia. Ila kuna picha moja ya mamako ambayo aliondoka nayo kijana mkubwa kabisa wa familia aliyokuwa Arusha, alielezea mzee. Sawa, nitaomba namba kabla sijaondoka, alisema binti. Mama amezikwa wapi? Aliuliza binti. Basi waliinuka na kumpeleka katika eneo la makaburi. Binti alilia sana akimlaumu mama yake, lakini hata hivyo hakuwa na ujanja wa kubadilisha chochote. Mila zilitumika kumpokea binti huyo na alitakiwa kukaa siku 3 pale bila kuondoka. Jioni mida ya saa 1 mzee Wambura aliporudi nyumbani alishangaa binti yake hayupo. Nandra, ina maana mtoto yuko wapi? Aliuliza kwa hasira. Binti yako aliletwa na askari, lakini alitoka nje na kupotea, sijui alipoelekea. Mama alijibu. Haiwezekani. Wewe mwanamke kisirani ndio umemfukuza binti yangu wewe. Na ole wako apate shida huko alipo. Nitakuua na kuambia. Sitaogopa dhambi yote. Kwa nini umtese mtoto wa mwenzio? Halafu kanisani kipaumbele kuimba mapambio. Shenzi kabisa wewe. Wewe ni tukane tu. Ukimaliza utatulia tu mwenyewe, aliongea mama yule. Mzee kwa hasira alitoka nje na kwenda kuketi barazani. Alimpigia simu askari na kumueleza tukio na askari akashtuka sana. Ametoroka tena? Aliuliza. Ndiyo, jeje nampigia patikane. Binti pia patikane. Sasa ndo nini?
Juma anahamishiwa Kateshi kwa Babati. Siku sio nyingi ataondoka, lakini leo ameenda kwa Usame kuwasalimia wazazi wake na anadai kwamba mtandao unasumbua sana huko. Usikute kaenda na binti yangu. Mzee, hiyo haiwezekani. Najua kwamba hajaondoka naye. Labda kama binti karudi kule kwa Zefania kuishi naye, maana kumbuka vitu vyake vyote tuliviacha kule. Sasa sikia, na shilingi 500,000. Nendeni kwa Zefania, mkimkuta mchukueni kisha sweka selo, alafu kila kilicho kule ndani chukueni mkauze. Pumbavu sana hao, aliongea kwa hasira mzee huyo. Ikiwa ni asubuhi na mapema zaidi, alikuwa ametulia kituoni, mara ghafla alikuja afande na kumtoa. Vipi mzee? Afande aliuliza ghafla. Chali akaenda chini kukamaa tena kidogo azimie, lakini alitoa maelezo kidogo. Please msinipige madawa, nipelekeni nyumbani nikameze vidonge vyangu, alisema mtaalamu na kukata moto. Kesi ya mtaalamu iliishia pale. Hii ni kwa sababu binti alikuwa ameshatoroka. Askari walivyowahuni walimdunga sindano ya kokeini, walikuwa hawataki usumbufu. Baada ya nusu saa alizinduka na kuachiwa huru. Alipanda pikipiki ya rifti mpaka nyumbani. Ili amefika tu hivi, mama mwenye nyumba alishtuka vibaya mno. Zedi alijita kwa mshangao. Mama, umerudi kutafuta nini? Kwani kodi yangu imeisha? Aliuliza mtaalamu kwa hasira huku akimnyoshea mkono anataka funguo wa geto. Mbona uliwatuma askari kuchukua vitu vyako vyote jana usiku? Aliongea mama yule. Askari? Aliuliza. Acha masiara, mimi nilipokuja kupanga hapa nilikuwa na askari. Hebu nipe ufunguo bwana, alisema. Mama mwenye nyumba aliingia cha kike kumpa maelezo hayo. Mtaalamu aliingia ndani na kuchukua ufunguo na kumkabidhi Zedi, akafungua mlango na kuingia ndani. Macho yalimtoka, yaani pale ndani kilichokuwa kimebaki ni ndoo ambayo juu yake kulikuwa na vigololi vya mkufu wa binti, vidonge pamoja na simu ya batani ya mtaalamu. Nini? Aliongea kwa nguvu na kushika ile simu akaiwasha iwaki, tatizo chaji hakuna. Mama wewe ndio uliruhusu askari walifanyia hivi, si ndio? Aliongea. Sikujua mwanangu, alisema mama yule. Mtavilipa na kuambia, ngoja kwanza, alisema mwamba. Akaokota vile vigololi vya mkufu na vidonge kisha akatoka kwa hasira kali. Alikimbia sana kwa mguu, hakujua afanye nini. Moyoni mwake alijua mzee ndiye aliyemfanyia visa na alijua ni mtu wa msaada. Alikumbuka kauli ya mjomba wake, achana na Wambula, atakutelekeza njiani, aliongea mjomba siku moja wakati wakiwa wanaongea na simu. Zedi alienda hadi kwa wakala wa M-Pesa, alikuwa na visenti vyake kwenye simu. Bro, naomba niazime betri nitoe shilingi vyako kwenye M-Pesa hapa, aliongea. Betri aina gani? Ya simu kama hii, mtaalamu alisema na kumnyoshea simu, na alipoiona kweli alimpatia betri ya mtu aliyekuwa amekuja kuchaji mahala pale. Unatoa shilingi ngapi? Aliuliza mwamba. 100,000. Poa. Baada ya kutoa ile shilingi 100,000 alimrudishia betri, akapokea mkwanja wake na kusepa mazima. Alipofika nje ya kituo alifikiri we, maana alikuwa anataka kwenda kuleta noma kwa vitu vyake vilivyokuwa vimechukuliwa bila ridhaa yake. Ghafla kuna mshikaji alitua mbele yake. Zefania, alimuita kwa ufasaha. Zedi alimwangalia na yule kijana akaendelea kuongea. Bro, usiende kituoni kufanya swala unataka kulifanya. Na kuambia kama ukifanya hivyo lazima utapata kesi kubwa zaidi. Halafu utaozea jela. Hautajua siku ya kutoka na kuambia. Aliongea kijana huyo ambaye alionekana ni askari ila mpelelezi kutokana na alivyokuwa amevaa. Zedi hakujibu chochote. Aliyasikia maneno ya mwamba huyo na yalimuingia akilini vizuri kabisa. Alifikiria akajua kweli inaweza ikaleta shida kwake. Ni ngumu sana kwa raia mmoja kushindana na jeshi zima la polisi. Akaondoka taratibu na hili wala lile. Umeona bana. Mtaalamu alijikuta yupo stendi anapanda gari na kuelekea Ngorongoro. Alikuwa amesikitika sana, ana hata mawasiliano na mtu. Kisicho riziki najua kiliki bwana. Aha. Alijitia moyo huku akijilaza kwenye siti ya basi hilo. Safari ilianza na kuondoka mazima nyumbani kwao, ambapo pia binti alikuwa amefikia jana yake, lakini mtaalamu hakujua kwamba binti yupo kule na wala binti hakujua kama mwamba kule ndio kwao. Inaleta hamasa na kufurahisha, lakini nasikitisha pale wanapokutana pale kijijini alafu wakafahamiana kwamba wao ni ndugu. Ngoja tuone. Safari ikiendelea njiani, leo binti alikuwa ametoka nje kabisa ya pale nyumbani. Alienda katika kilima fulani na kutafuta mtandao na ndipo line iliposoma mnara. Meseji kadhaa ziliingia kutoka baba yake mtandaoni na kadhalika. Yeye hakuzijali, alijali tu nafsi yake zaidi. Hii ni kwa kuwa alibeba kiumbe cha mtaalamu huyo tumboni mwake.
Alimpigia Zedi lakini simu ilikuwa haipatikani na ni kwa sababu ilikuwa imezima chaji. Bado hajatoka kituoni tu, alisema mtu wa kike kwa sauti ndogo. Ghafla simu iliita, akatazama hivi, alikuwa ni JJ anampigia. Alipokea. Halo Judy, mtaalamu alisema. Salama kabisa, kwema, alisema binti. Kwema, umeenda Ngorongoro kufanya nini? Aliuliza. Binti alishtuka. Wewe nani kwambia kama niko Ngorongoro? Aliuliza. Mimi ni askari. Okay. Binti aliongea na kukata simu kwa hasira, akataka izime lakini iliita tena, ila laundi alikuwa ni mzee ndio alikuwa anapiga. Binti yangu, uko wapi? Aliuliza baada ya binti kupokea. Haina haja baba, mimi nimeondoka huko sababu sitaki mjue nilipo. Niko nina furaha na naomba kwamba usinitafute tena baba, alisema binti. Binti yangu, lakini usifanye hivyo. Hata kama umempenda Zefania, mimi sikuzuii umpende, ila nataka tu ujue kuwa yule ndugu yako, mtoto wa mama yako, kwa mwanaume mwingine. Mzee aliongea kiufasaha kabisa. Nini? Binti alishituka sana. Ndo hivyo, alisema baba. Binti alicheka sana, akijua kwamba hii ni njia anayoitumia baba yake ili kumfanya arudi nyumbani, lakini haiwezi kuwa kweli hata kidogo. Binti alikata simu na kuizima kabisa, hakutaka tena usumbufu. Alishuka kwenye kilima kile kisha akaondoka na kwenda mpaka nyumbani kwa Grace ambaye ni mama wake mdogo pamoja na Zedi. Alipofika alivuta pumzi na kuketi kwenye gongo lililokuwa nje kwa akimtazama mwanamke huyo aliyekuwa anapika chakula aina ya chitalolo. Mtandao umekubali? Aliuliza Grace. Ndiyo mama, lakini wamenisumbua huko nilikotokea sana. Nimemtafuta mume wangu hata hapatikani, alisema binti. Atapatikana tu. Kwani mligombana? Mama aliuliza huku akitazama kwa mbali, akaona kama kuna mtu anakuja akiwa amevaliwa nguo fulani hivi ambazo pale kijijini huwa ni adimu sana. Alimtazama sana na binti naye aligeuka, lakini moshi ulimzuia, hakuona vizuri kule mtu alipokuwa anatokea. Baada ya dakika moja alisikia Grace ameinuka kwa furaha. Zefania jamani, alisema kwa furaha, kwani Zedi ndiye aliyekuwa amefika mahala pale muda ule. Alimkumbatia. Mamdogo, alisema kwa furaha na kugeuka kumtazama huyo mtu. Alishtuka baada ya kukuta ni Zefania. Macho yalimtoka akashindwa kuketi, akajikuta ameinuka. Zefania naye alipogeuza macho hivi ni binti huyo. Nini Judith, umefikaje huku? Aliuliza mtaalamu na kumwachia mama mdogo, alafu akamfuata binti na kumshika mkono kwa furaha bila kuamini. Ni wewe kweli au unaota Judy? Aliuliza mtaalamu. Mnajuana? Mama mdogo alishangaa. Zedi alimwachilia binti na kumtazama usoni. Jamani mke wangu, alisema kwa furaha huku wote wakitabasamu. Mamdogo alichanganyikiwa akabaki akiwashangaa. Zedi, binti alimfuata na kumfuta vumbi kichwani. Umejuaje niko huku? Aliuliza binti bila kuelewa kinachoendelea. Baby, nimetoka sero, nikakuta kila kitu ndani kimechukuliwa. Yaani nimechanganyikiwa. Nimeona je nyumbani kwamba nitulize mawazo kidogo, alisema mtaalamu. Huku ndo kwenu? Aliuliza binti. Ya, kweli mama mdogo wangu anaitwa Grace. Aliongea na ndipo binti akachanganyikiwa na kumwachia. Zedi, aliita kwa mshangao. Acha utani basi, aliuliza. Utani gani? Ni kweli bibi wangu, nimefurahi ulivyo, mtaalamu alisema huku akitaka kumkumbatia. Wait, wait kidogo. Mama yako anaitwa nani? Aliuliza binti. Estara, alisema. Estara? Binti aliuliza akiweka mikono kichwani. Mamdogo aliingilia kati. Judith, huyu ni mdogo wako. Na nilikwambia kwamba nakaa Arusha. Mama, binti alisema kwa huruma. Zedi kusikia hivyo alishindwa kuelewa ni nini kinaendelea. Mdogo wake kivipi? Aliuliza mtaalamu. Zefa, mama yake alimtelekeza mtoto kipindi cha miaka 24 iliyopita. Mtoto huyo aliokotwa na mtu mmoja hivi na kupelekwa kanisani, na ndipo akapata mlezi aitwaye Wilson Wambula. Kumbe Wilson ndiye alikuwa babake bila binti mwenyewe kujua. Alimlea na kipindi cha miaka yote hiyo mpaka leo amerudi hapa. Ndio huyu binti anaitwa Judith. Mamdo, Zefa bado hakuelewa. Kama uamini, subiri. Grace aliingia ndani na kwenda kuchukua mkufu ule wa binti kisha akarudi nao na kumkabidhi Zedi. Ona mkufu, unafana copyright na ule uliyompatia mjomba wako kulete, alisema Grace. Da, unayosema kwamba ni ya kweli hayo? Aliuliza mtaalamu. Ndio ukweli huo. Karibu uketi, alafu unieleze kwa kina kwa nini mnaitana baby mara mke na mume, alisema na kuketi mamdogo. Zedi na Judy walibaki wakitazamana usoni kwa mshangao, kwa kila mmoja akilitaja jina la mwenzake kwa machozi mazito kweli kweli.
Waliketi. Mamdogo, mimi hata sielewi unachoniambia, alisema mtaalamu. Mimi pia sielewi Zedi, binti naye alidakia. Mtanielewa tu. Hebu nisikilizeni kwanza. Mshawahi kufanya chochote? Aliuliza Grace. Da, mamdogo, Zedi aliita na kumgeukia binti. Hapa Judith alipo ana mimba yangu kabisa, aliongea mtaalamu. Ikabidi Grace ashtuke kidogo na kuwatazama. Ya kweli hayo Judith? Aliuliza Grace. Judith alitikisa kichwa kwa ishara ya kukubali na kumtazama mama yake huyo. Haya sasa ni mtihani huu. Mimi namuita babu yenu atawaambia cha kufanya. Au nyie mna maamuzi gani baada ya kujua kwamba nyie ni ndugu? Mamdogo, subiri. Naomba usimuite babu, wala sijui lolote kuhusiana na hili. Sawa. Shangazi alipakua chakula jikoni na kuwawekea vyema, alafu akaanza kula. Akilini mwao walikuwa hawaamini kile walichokuwa nakisikia. Zedi, ile picha mako iko wapi? Binti anataka ione, alisema. Da, ile picha ameiba kila kitu ndani. Nafikiri nayo atakuwa ameichukua, aliongea halafu akafikiria kidogo. Lakini hebu subiri, una simu yako hapo Judy? Aliuliza. Ndio, ninayo, lakini haisomi network, alisema binti. Haina shida, nakumbuka nishawahi kuipiga picha hiyo picha mama yangu kwa kutumia simu yako. Kama hujaifuta basi ipo. Binti alishtuka kidogo, maana ni kama vile anaijua. Aliiwasha simu yake na kutoa password kisha akamkabidhi mtaalamu. Kijana Zedi aliingia kwenye gallery na kuanza kuitafuta ile picha. Ni kweli aliiona picha ile na kumpa binti simu hiyo. Ndo huyo hapo, alisema. Ndo huyu, binti alisema kuishangaa huku machozi yakimlenga mlenga. Jamani, macho kama ya kwangu, alisema binti. Kweli mnafanana sana. Shangazi aliondoka. Zedi aliingia ndani na kumeza dawa zile ambazo ni kwa ajili ya kuzuia madhara ya cocaine, alafu akatoka na kumwangalia binti akasikitika kidogo. Mamdogo, subiri, narudi sasa hivi, alisema mtaalamu na kuanza kutembea kuelekea kwa majirani kama vile alienda kuwasalimia. Binti alibaki na stress za kutosha, yani aliona mwisho wa mapenzi yake ukiishia pale kirahisi kabisa. Saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, bado Zedi alikuwa hajarudi. Atakuwa ameenda wapi sasa? Aliuliza Judith. Sifahamu mwanangu, ila atarudi tu, si tulale. Kumbuka yeye ni mwenyeji wa huku, aliongea baba mdogo. Walilala mpaka kukakucha, lakini Zedi hakuonekana tena. Swali ni je, Zedi ameenda wapi? Na nini itakuwa hatma ya mtafaruku ambao tayari wameshaujua ukweli kwamba ni ndugu na tayari wameshapeana mimba? Je, unataka kujua mwisho wake ulikuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Mimi ni Director ON, tunzi ni Agen Berries. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo na ya mwisho kabisa, Kibaka Mtaalamu sehemu ya 10.